Jumanne, unafikiri tufanye nini ili tukaweza kuwatengeneza wanaume ambao wamejisahau wakarudi katika majukumu yao, wakarudi katika nafasi zao?
Kwanza mimi ni mshukuru Sheikh Amani hapa, ametusaidia sisi SMAUJATA, na najiuliza kwamba kama haya aliyoyasema ndiyo yako huko kwenye nyumba zao za ibada, kwa nini leo tuna kesi nyingi mahakamani za wanaume ambao waliwaoa wanawake na ni Waislamu, wameoana Kiislamu kwa ndoa za Kiislamu, lakini wameshindwa kuwahudumia? Kama haya aliyosema ni sahihi, mimi naamini cha kufanya kwanza, naomba Watanzania wajue kuna utofauti wa sheria za dini na serikali. Kwa hiyo kama watakuwa watu wana utimamu, nazungumza kama wana utimamu, watafute sehemu ya kuegemea ili wao wawe salama, kwa sababu sisi huku tukija SMAUJATA na serikali, sisi ni mwamvuli ambao unabeba kila mmoja, kila mmoja. Haya mengine unayoyaona ni mengineyo tu, lakini sasa tunachotakiwa kufanya kwanza, wanaume wajue sheria kwamba unapomuoa mwanamke ni lazima umjali, umtunze, umlee, yani ile misingi. Kama ulikuwa unapata 1000 unaitumia wewe, utakapooa kaa unajua 1000 hiyo itakuhusu wewe na yeye, pabila kutazama anapata kipato kiwango gani, midhali tu nyie wote wazima, kwa sababu sisi sheria, hakuna sheria ya serikali. Ukiangalia sheria ya mwaka 1971 hakuna kifungu chochote cha sheria ambacho kinasema ukimuoa mwanamke ana mamilionea na wewe ni mwalimu wa shule ya msingi unapokea 300,000, 4.5, 6, kwamba yule mwenye mamilionea atatumia ya kwake, yako uweke. Sheria inasema mtatumia hizo hizo, yale mamilionea yake hayakuhusu, ajue anayapeleka wapi yeye lakini siku sheria hiyo hiyo inasema siku utakapopata maradhi, ulemavu au ukapata kitu chochote ambacho kitakufanya wewe usiweze kufanya kazi tena, sheria inamwagiza mwanamke yule akulee, midhali tu kipato kinaweza kuwa sahihi, akulee pia, akutimizie, maana yake akuuguze, akuvishe nguo, akupikie chakula kizuri, kama huwezi kula akulishe. Asipofanya hivyo, nenda na wewe mahakamani. Sheria ina hapa sasa ndo watu wanapata ukakasi. Sheria inasema, sheria hiyo hiyo kifungu cha 66 kinasema, sijui tunaelewana, kwamba mwanaume anapokuwa amepata madhara, akawa ni mgonjwa, akawa hawezi kuamka kitandani, au ulemavu asiyoweza kupata 100 200 tu kama mwanzo, na mwanamke akawa na kipato, sheria inamwagiza mwanamke amlee. Kwa hiyo wale wanaume, kama unaweza ukajiuguza hata kabla hujafika Muhimbili, unaweza ukajiuguza ugonjwa ambao utathibitika na daktari, ulelewe. Lakini siwashauri hicho kwa sababu najua tunatengeneza ugonjwa. Sasa kesi kubwa, ndugu mtazamaji na Watanzania, kesi kubwa iko sehemu hiyo moja. Kwanza, wanaume wengi wanaoingia kwenye ndoa huwa hawafahamu wajibu wa ndoa. Wanapeleka taarifa kwa wachungaji, mashehe, nifungisheni ndoa, sio nipeni elimu ya ndoa. Ni wasihi sana, kama unaoa kidini, nenda kwanza kwa yule atakayekufungisha ndoa akupe elimu ya ndoa. Kama mnavyokuja serikalini kwa dasi kwamba nataka kufunga ndoa, anakuuliza unataka kufunga wake wengi au mmoja, unasema mmoja. Sheria za ndoa ziko 1, 2, 3. Unataka ufanye nini? Nataka hiki, nataka hiki, unachagua vifungu hivyo kwa mujibu wa shehe. Haya maelezo yake, maana yake hata hawa wanayo yale maneno ambayo watakueleza kwamba mimi ukienda ukioa mwanamke umlee hivi, ufanye hivi. Shehe, si mnayo? Sasa kama mnayo, maana yake watu wenu wameshindwa kukengeuka. Lakini la mwisho ni wasihi sana wa Tanzania, dunia imebadilika sana. Dunia imebadilika leo mpaka unaona kampeni ya SMAUJATA tunaanza kupinga vita dhidi ya vitendo vya ukatili, ni kwa sababu watu wameuacha mbachao kwa msala upitao. Ukitazama wanaofanya vitendo vya ukatili wote ni watu ambao ukirudi nyuma ni watu wenye tabia za mtu asiyekuwa na dini, lakini ukienda kwenye familia yao utakuta anaitwa shehe fulani, ataitwa mchungaji fulani. Mwezi ulioisha mchungaji sijui nani kamkata mke wake, kamtoboa macho mke wake. Watu wengine ukala alimkata masikio mwanamke, lakini ukifika kwenye familia unaambiwa ni mchungaji. Sasa mimi ni wasii wa Tanzania, kabla hatujaanza kushikana mashati, maana mtaanza kusema SMAUJATA bwana wanatufichua wanafanyaje. Kabla hatujaanza kushikana mashati, kila mmoja asimame kwenye imani yake, alafu ajifunze sheria za ndoa. Lakini pia wajibu la mwisho namalizia ni kwamba tunachoamini sisi, unaponuia kuoa Umenuia kumtunza mtoto asiyekuwa wako. Yaani ni sawa wewe umejenga kituo cha kulelea watoto. Kwa hiyo wale watoto inatakiwa waishi huru, salama na amani. Unapomchukua mtoto wa mtu haujamfundisha tabia, haujafanya chochote, hakikisha awe huru na salama. Maswala ya kumuona yeye ni ngoma, maswala ya kumgeuza yeye ni punda, dunia hiyo ishabadilika.